Kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza katika fainali ya leo. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima wewe?
Salama kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Umeionaje michuano hii?
Ni mizuri na nimefurahia. I'm so proud, yeah.
Kitu gani kimekuvutia hasa siku hii ya leo?
Nimevutiwa na mume wangu jinsi ambavyo anapambana na anavyojitahidi kuwa sawa kwenye sehemu ambayo anagombania, na naomba watu wawe pamoja naye, washirikiane naye, wamsupport. Ni mtu ambaye ni mpambanaji na kitu kama leo mwenyewe umeona. It was good. Tumejitahidi, watu wamefurahi, yeah.
Ukiwa kama mke wa mheshimiwa ajaye, unajisikiaje? Raia wengi wamejitokeza na vijana wengi wanaunga mkono.
Vijana watuaminie na tuna vitu vingi sana vya kuwa surprise na tuna vitu vingi sana vya kuwafurahisha.
Wewe ulikuwa upande gani wewe?
Waloshinda.
Wa Sportmax wanataka kusikia hivi sasa, umeionaje michuano hii?
Michuano mizuri, mwamko mkubwa, mpira umechezwa, discipline ilikuwepo, lakini pia tumeona vipaji. Jambo zuri sana. Niwapongeze sana waandaaji wa mashindano haya, lakini mpongeze na mwandaaji mkuu ndugu Saidi Mfaume aka Q+. Jambo zuri sana. Hii nafikiri mara ya pili ya tatu wanafanya, lakini kila siku inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo inapendeza sana.
Neno lako kwa washindi wa siku hii ya leo?
Mimi nafikiri niwapongeze kwa sababu wamecheza kwa nguvu na nimeona mpira ulikuwa mzuri, ulikuwa na ushindani. Lakini washindi lazima washindi. Mpira una matokeo mawili tu, kama ni finali matokeo ni mawili tu. Kufungwa, kufunga.
Kitu gani kinawasukuma kama diwani wa Kinondoni kusapoti michezo?
Mchezo sasa hivi imekuwa ajira. Lakini pia tukiangalia kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili hasa kwenye jamii zetu hizi. Hawa vijana wanavyojishughulisha kwenye shughuli kama hizi za michezo kidogo inawatoa kwenye tamaa za mambo mengine ya kidunia. Mambo ni mengi sana duniani sasa hivi. Hasa vijana wanaharibika sana. Lakini wakipata platforms kama hizi za michezo kidogo wanapata muda wa kufanya vitu vingine. Na wengine wanaweza kufika mbali kupitia michezo. Wapo watu wakubwa wanafika mbali kupitia michezo. Lakini tunamsupport pia mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu naye pia amekuwa mstari wa mbele sana kusupport michezo. Kwa jambo hilo pia na sisi tunamuunga mkono huku chini.
Mheshimiwa, vijana wengi wanaonekana wakusapoti na umekuwa moyo wa vijana. Nini siri ya mafanikio yako?
Inabidi tuwaulize vijana. Inabidi tuwaulize vijana.
Lakini umekuwa kivutio kikubwa sana kwa vijana.
Ndio nasema inabidi tuwaulize kwa nini wananikubali.
Wewe unaona kwa nini wanakukubali?
Kikubwa ni kuishi nao. Kikubwa ni kuishi nao, kuwa karibu nao, kuwasikiliza, lakini kuwa sehemu yao. Waamini kwamba wewe ni mmoja wao. Na mimi ni kijana, of course lazima upendwe na kijana kwa sababu na wewe ni kijana. Na kama unaishi nao vizuri basi na wao pia wanakuwa wanarudisha fadhila.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Baada ya dakika 90 kutamatika na fainali, washindi Mwembeni kuondoka na kitita chao. Mbele yangu hapa nipo na mwandaaji wa michuano hii ya Said Mfaume Super Cup. Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, hongera.
Nashukuru sana.
Ilikuwa ni michuano ya aina gani?
Namshukuru Mungu, michuano imekuwa mizuri zaidi. Yaani mizuri tena mizuri zaidi kwa sababu kama unavyoona saa hizi ni saa 2 na ya usiku, lakini wananchi bado wapo, taa zinawaka, mashindano yamefana. Unajua hivi vitu vyetu vya sisi kwetu Uswahilini ni nadra sana kukuta mpaka saa 2 saa hizi watu bado wako uwanjani na wanasherehekea. Kwa kwangu mimi ni faraja sana kuwa na wananchi wenzangu, ndugu zangu wananasifu. Leo tumewawekea jambo kubwa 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 sana, mpaka saa hizi linaendelea kufana mpaka Mwenyezi Mungu ametuwezesha kulifanya hili jambo mpaka kufikia hapa.
Labda wakazi wa Kinondoni watarajie nini baada ya mashindano haya kutamatika hii leo?
Kwanza tunaenda kuboresha michuano yetu. Alafu pili tunakuja na mashindano ya rede. Nadhani kuanzia mwezi wa 4 tutakuja na mashindano ya rede. Baada ya hapo tutaangalia nini kinafuata.
Labda changamoto uliyokutana nayo kipindi ambacho unaanzisha michuano hii?
Changamoto haziwezi kukosa, by the way, haziwezi kukosa kabisa, haziwezi kukosa. Changamoto kubwa ilikuwa matangazo yalikuwa mengi ya kuja kushindana katika ligi hii. Sasa sometime sisi tunasema kwamba tunataka timu 16, zinakuja timu labda 30. Pale unaposema kwamba timu hii iwepo, timu hii siwepo, timu hii iwepo, timu hii siwepo, ndio inapokuja changamoto. Umeshanielewa kwamba huyu mwingine ukimweka huyu kamwacha, wao wanaanza malalamiko kwamba kwa nini mimi hujaniweka, kwa nini mimi hujaniweka? Lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeliona tatizo, lakini next time tukija, mimi naamini tutalifix hilo tatizo, tutaanzia chini kabisa ili kila timu ipate nafasi.
Kwanza nikupongeze katika swala zima la ulinzi na usalama katika maeneo haya, limekuwa vizuri kabisa.
Sawa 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 sawa. Hapa uzuri ni kwamba Unajua uzuri ni kwamba kwanza sote tunafahamiana. Sote tunafahamiana. Yaani leo hapa kwenye ulinzi ni kwamba kila mtu anamlinda mwenzake kwanza. Yaani hapa wapo Green Guard lakini kama hawafanyi kazi. Kwa sababu watu wote yani wanajuana na wanapendana. Ndio maana umeona mpaka mpira umeisha hamna mtu hata mmoja ukasikia mtu amefinywa au amedondoshwa au amekuaje. Sisi tunaishi kwa amani na upendo sana mtaani kwetu.
Tumalizie na hili, umezungumzia hapa kuna michuano ya Lede ambapo mwezi wa 4. Vigezo ni vipi?
Vigezo mimi si mshiriki sana wa Lede, lakini mimi nitakuwa mratibu tu, lakini wanaojua hayo mambo watashughulikia.
Shukrani sana mheshimiwa.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru sana.
Tano ya kwanza, tano ya pili, hesabu, tano ya tatu, tano ya nne, milioni 2 wanakabidhiwa. Makofi kwao tafadhali.
Hao ndio washindi wa pili hao.
Milioni 1 ya kwanza anakabidhiwa captain na mheshimiwa diwani aliyewekewa dhamana na mgeni wetu. Milioni 1 ya pili, maana yake ni milioni 2. Milioni 1 ya tatu, maana yake ni milioni 3. Yes, hizi hapo mabingwa